Yep, nakuaje, mambo vipi? Shwari, I hope you good. Hii hapa ni YouTube ya East Africa TV. Leo mapema kabisa kulifanyika kikao cha shirikisho la muziki Tanzania kuhusiana na kile kilichotokea kwa wao kumchagua Steve Nyerere kuwa msemaji wao, jambo ambalo limepingwa na baadhi ya wasanii kwenye mitandao ya kijamii, na wengi wao walikuwa wanatoa hisia zao kuhusiana na uelewa wa Steve Nyerere. Wengine wanafika mbali zaidi mpaka kwenye elimu ya Steve Nyerere kuhusiana na kuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania. Kikao ambacho kimefanyika leo zimekuwa na hoja tofauti. Tukianza na mbunge wa jimbo la Muheza, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA, yeye alitoa hoja zake kuhusiana na kupinga kwa Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania. Aidha, Mwana FA amewapa shirikisho la muziki Tanzania saa 48 za aidha kubadilisha katiba au kufanya marekebisho juu ya cheo hicho alichompa Steve Nyerere. Kwa zaidi, sikia hii hapa video ambayo alikuwa anazungumza Mwana FA kuhusiana na issue hiyo ya Steve Nyerere kuwa msemaji mkuu la shirikisho la muziki wa Tanzania.
Ukiyasikiliza haya maoni na pengine kwa ugumu wa kufanya maamuzi, kwa sababu ulishafanya maamuzi na kurudisha kiuongozi haileti picha nzuri, pengine itaonyesha udhaifu hapa na pale. Si tukuombe, utaratibu umevunjwa. Tunajua kabisa kwamba bodi haikukaa bado, sawa? Bodi haikukaa na it's heartbreaking kuona wanamuziki wa injili tena wanadanganya kwa sababu ya kusema ajenda hiki kitu. Sio sawa. Tunajua bana story. Ado. Wapi hapa? Tunajua bana story. Sasa sisi mambo yote achana nayo. Nisikilize Ado. Mambo yote achana nayo. Kwamba vigezo vya nafasi ambayo mmeitoa inatakiwa kuwa na aina fulani ya elimu, inatakiwa kuwa na aina fulani ya uzoefu na criteria nyingine ambazo mtu mliyemchagua hana. Kwa hiyo sisi tunachoomba, pengine ni ngumu kufanya maamuzi hapa hapa, mnataka mkae sasa bodi ikae kweli, kwa sababu haikuwahi kukaa. Tuwape masaa 48 mkakae, na tunachoomba mtuletee, hapana siku tano za nini, masaa 48. Masaa 48 Ado, na mtuletee maamuzi ambayo yataturidhisha. Kama watu wa taarabu wanamtaka Steve wake awe msemaji wao, watu wa dance wanaotaka Steve wake wabadilishe katiba yao na ni waruhusu kuwa na Steve wake kama msemaji. Sisi hapana, katiba inasema wazi, criteria zinafahamika, na sisi tunataka msemaji anayekidhi vigezo vinavyotajwa na katiba. Kwa hiyo 48 hours ndugu yangu, tunaomba rasta hapo nyuma, nafikiri unanisikia. 48 hours tunaomba mtuletee jibu ambalo litaturidhisha, twende pamoja kutoka hapa. Hatutaki kupoteza muda kwa ajili ya kitu cha namna hii. Kuna vitu vingine vya msingi, mirabaha, sijui matuzo, manini, vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuvijadili.
Na mchakato wa kuang'oa nyie, yani vitu ni vingi.
Na
Faridi, Faridi, usiwe kama Yuda kwenye Biblia. Faridi, unatusaliti ndugu zako, unatusaliti, unatusaliti Faridi, ujue. Faridi, angalia hii posti. Karimu,